Rizquhunna, riziki zao, sawa, chakula, wakiswatuhunna, vivazi vyao, bil maarufi, kwa wema. Sawa. Hadithi nyingine inasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba haki ya mke kwa mumewe, aliulizwa ma haqu zauja ala zaujiha, haki ipi ya mke aliyokuwa nayo mumewe yatakiwa ampe? Mtume akasema antut'imuha, ni kumlisha, idha akalta, pale utakapokula wewe, wataksuha, na ukamvisha, idha tasaita, utakapovaa wewe. Sio unavaa wewe tu, ang'ara wewe tu, na huku ukionekana barabarani wewe unang'ara kweli kweli, au sio? Yeye huko ana vidira vibovu vinanuka. Ukinunua kanzu moja una deni na yeye kanzu moja, sawa. Ukinunua suruali moja una deni na yeye suruali, si lazima hapo kwa hapo, itategemea na maisha yakoje. Tunaelewana mashehe? Sio mnavaa nyinyi mnang'ara nyinyi na wenzenu nao wanatakiwa kung'ara huko ndani ya nyumba. Ukifika kule ndani anang'ara, wewe unajisikia raha, si raha? Na ukifika kule ndani hang'ari, utaanza kukodoa macho huko nje. Utasema mwanamke wenyewe huyu hana uwezo wa kunifumba macho mimi, na wewe hujamtengeneza. Tengeneze hivi. Ukimtengeneza akitengenea, basi atakuwa nao uwezo wa kukufumba macho. Sawa eh? Bil maarufi, kwa wema. Kwa wema nini manake? Manake kwa mujibu wa uwezo wa huyu mwanamume, asilazimishwe kwamba kila harusi nkijora, na kesho kuna na harusi ya Ijumaa ijayo, harusi ya dada, na Ijumaa hiyo nyingine kuna harusi ya kaka, sijui na Ijumaa hiyo nyingine kuna harusi ya shoga yangu, na yule shoga wa shoga yangu na yeye. Hapa si maarufi. Na kila kijora kinachokuja 18,000. Bwana mkubwa wewe kwa mwezi ndo wapata hiyo 18,000, pengine itakuwa ni shughuli hapo. Hii itakuwa sio maarufu. Lakini pia tujue ya kwamba asema Allah subhanahu wa ta'ala, liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi, sawa, aliyepewa kingi basi atoe kingi, wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq, na aliyekadiriwa naye kabaniwa baniwa kidogo naye atoe hivyo hivyo kwa mujibu wa uwezo wake. So unacho halafu unaanza kulalamika na wewe tena, toa, mpe, kwani kuna shida gani? Sawa eh? Sio tena kijora hicho kinaenda kuvaliwa kwa harusini, lakini kile kijora ananunua kama msaada na sadaka kwa yule mwenye harusi, ndio anavyofanya eh? Kile kijora kitavaliwa huko nyumbani, sawa? Si lazima kikavaliwe kule tena na nini. Kikivaliwa kule basi kivaliwe kwa heshima sana, sawa? Kama kina mikono ya humu kitwe mikono ya humu, tuelewana eh? Kama kina kile kitandio cha hapa, mtandio ushuke hapo, ndo anaweza kuruhusiwa kavaa, sawa. Wa haqqu nafaka, na haki ya ile nafaka, yabqa lizauja maadama qaimatun biwajibatiha nahwa zawjiha. Sharti hiyo eh? Sharti ile ya kupewa chakula mwanamke na vitu vingine ndani ya nyumba, kuna sharti shekhe anasema yabqa, yabakia lizauja, kwamba apewe mwanamke madamat, pale atakapoendelea kudumu, qaimatun, akiwa anaendelea kusimamia, biwajibatiha, uwajibu wake na yeye, nahwa zaujiha, upande wa mumewe. Bado yupo nyumbani kwa mumewe, anatimiza wajibu wa mumewe. Hapa ndiyo mume na yeye ana haki ya kupeleka ile nafaka. Tunaelewana? Ni mtiifu mwanamke. Falau kharajat, shekhe anasema kama mwanamke atatoka ala taatihi, kwenye taa ya mume wake, akawa sasa hamtii tena, hamsikilizi tena, watarakati baitan zawjiyya, akaiacha ile nyumba yao waliokuwa wanakaa, walioana mle ndani wanakaa, akatoka.
Sawa. Uddat, hapa mwanamke huyu hupewa jina nashiza, kwamba ni nashiza, kajikasirisha. Maana ujikasirisha Huyu akakunja asubuhi akatoka, pengine hata hakukwambia kaenda wapi, hakukuaga, ndio labda ndio mmekosana hapa na pale, huyo katoka. Wala pengine hakwenda kwao, unauliza kwao, unaambiwa hapa hajaja, katoka. Au pengine hata kama kaenda kwao, lakini madhali hakuna makubaliano, anaitwa mwanamke huyu nashiza. Wasakatatin nafakatha, yaanguka kupewa nafaka ambayo hapewi chochote, abaki huko. Tunaelewana? Kwa hiyo ataangusha kupewa kwake anhu, ataepukana na nafaka hiyo muddat nushuzaha, muda wa ukorofi wake huo atakaokuwa anaendelea kufanya. Fa idha adat, akirudi nyumbani kwake, adat nafaqatin laha, inarudi tena nafaka anapewa. Hataki kurudi, apewe kitu. Sijui njipya hili au twalijua, lakini kiihsani, nafahamiana unaweza ukampa hata kama yuko huko, unampa at least labda kulainisha ule moyo, kwa sababu hao wenzetu wao kidogo watu wa kiburi kiburi, kupanda juu, wanapenda kujipandisha juu. Basi unaweza ukampa hivyo hivyo kulainisha lainisha, ukiona kumbe hapalainiki. Wanasema hikma ni mti wakata kwa shoka na nyele wanyoa kwa kiwembe. Tunaelewana hapa? Sasa unamwambia basi kuanzia sasa sileti chochote mpaka utakaporudi hapa nyumbani, mpaka utakaponitii. Sawa. Akirudi basi adat nafakatuha nafakatul laha, inarudi haki yake vile vile. Walizauja, na kwa ajili ya mke, ala zaujiha, kwa mumewe, haqu almuamalatin, ana haki ya muamala. Mke ana haki ya muamala bilhusna, kwa wema. Sawa, afanye naye muamala kwa wema, sio anaamiliana naye kivita vita mpaka mwanamume anafikiria sasa tuataka swali sasa kila mmoja arudi nyumbani kwake. Yeye anafikiria haya, mimi naanza vipi kurudi nyumbani? Anaogopa. Kuna mwanamke huyo asema huyo akianza tu kuingia ndani, yeye afungua mdomo mpaka saa 9 za usiku, hamna kulala. Hiyo sio muamala mzuri. Au mwingine kashanuna, hakuna sababu, darasani huko mpaka uchelewe. Sasa nisipochelewa darasani nichelewe wapi? We ushukuru kwamba mimi nimechelewa darasani, napata malipo mimi na wewe. Wewe ndio unanihudumia mimi, ninachokipata mimi na wewe unapata, na mimi nakuhudumia wewe, tunashirikiana, unachokipata wewe na mimi napata. Sasa unanuna kwa sababu nimechelewa darasani, tena nimekuja saa 3 pengine za usiku, unanuna. Kwa hiyo unataka nichelewe wapi wewe? Ina maana nisiende darasani mimi, nisiende msikitini? Wengine mpaka kwenda msikitini wananuna, ndio wenyewe haita mapenzi. Haya mapenzi haya. Kama ni mapenzi basi wewe hujui mapenzi. Maana mapenzi ya kweli kwa mwanamke kwa mumewe ni kumsaidia kwa dunia yake na akhera yake, si ndio? Na ndiyo dua tumefundishwa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tuombe, Allahumma inni as'aluka zawjatan salihatan tu'inuni fi amri dini wa dunia. Sasa ikiwa wewe mpaka kwenda darasani unanuna kachelewa, ikiwa wewe mpaka kwenda msikitini mtu anakwenda msikitini, imamu akisoma wadhuha ananuna, maana anajua nitakwenda gombwa, nimechelewa.
Au ukimaliza kuswali mtu akitaka kusalimia wewe hutakisalimiwa, maana yake unafanya nini? Wachelewa mbio, wakimbilia nyumbani, sio kama. Sasa hapa kuna utulivu kweli? Sisi ni wanaume, riziki zetu ziko nje. Kwa hiyo pengine uko msikitini huko huko kakutana na jamaa, bwana vipi mipango, si ndio? Subiri kwanza watu wapange mipango, unatafutiwa wewe uje ule, uzidi kufanya jeuri. Maana kama hujawaambia hivi huwa hawasikii. Kwa hiyo afanye naye muamala kwa wema, amsaidie katika mambo tofauti tofauti. Na mwanamume naye ni hivyo hivyo, amsaidie katika mambo tofauti tofauti. Miongoni mwa muamala tumepita huko nyuma, sawa? Awe anamheshimu, anacheka naye, anamuonea haya, anamuonea aibu. Akitokea ajue kwamba ametokea mume, sio ametokea mume yeye kakaa kama akatokea mpumbavu fulani aliyepita juzi hapo akaonana. Mwanamke atakiwa asimame kwa kutokea mumewe, ampokee, ndio utaratibu. Kisha amuonyeshe kila aina ya tabasamu, kuanzia kwenye moyo mpaka kwenye uso wake. Tabasamu ni dawa ya kumtibu huyu mwanamme, kurudisha pawa ya kiume. Ndo tabasamu, ndo inarudisha kwa haraka na kuua fikra alizotaka nazo nje, akaweka fikra nyingine mle ndani. Tabasamu ya mwanamke ndo inakwenda kusababisha hicho kitu. Sasa utalalamika sana we, utanunua mafuta ya ngamia utanunua mafuta ya kondoo, maana kuna watu wajanja wajanja wakija wanakupigeni tu. Utanunua unga wa msofu na mjafari na mirihi, hamna kitu. Mwisho wa siku utasema tuko mmerogwa. Mkeo ndo mchawi anakuruga. Tunaelewana? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hasemi maneno ya ovyo, asema atabassum inda wajhi akhika sadaqa, kutabassam mbele ya uso wa ndugu yako ni sadaka. Hata mwanamme kwa mwanamme mkionana, kama mmeonana kisha kila mmoja akakunja uso hivi, kila mmoja huyo akaenda zake, salamu alaykum, wa alaykum salam, vipi, salama salama bwana, kila mmoja anaenda. Hapa hawakupeana sadaka na kila mmoja anaondoka pale na stress. Itakuwa ananichukia yule, itakuwa labda amesikia aibu yangu fulani, itakuwa ile inakwenda, itakuwa mpaka inakwenda kumuumiza ndani ya moyo. Wote tunaumwa kwa sababu hiyo, tutatibiwa mno. Madhal hatutaki kurudi katika maisha sahihi, hatuponi. Hapa nikisema tu hapa kuna dawa moja hiyo nzuri sana ya nguvu, wa mtaanza kushika kalamu na mwenye simu atafungua, subiri niseme, sina kuoneni. Nikianza kusema tu tayari peni zinashika. Unachungulia kitu gani? Watu wakawafundishe wake zao dini, hawajui. Shetani anawakalia makusudi. Shetani mkorofi, eh? Laanatullahi alayhi. Wallahi, mke huyu huyu akitoka nje tu, shetani anamkunjua uso, anamkunjua kifua, anamkunjua moyo, anamkunjua kila kitu. Akikutana na watu nje huko utamuona anatabasamu kwa furaha kabisa, hamna shida. Akiingia ndani anamkunja. Usipopambana tuenda jahannam. Tunaelewana ndugu zangu? Utashangaa wewe unamsikia mkeo apiga kwakwa, wamsikia huko, jamani, mke wangu wewe. Akikuona wewe tu kashanuna tayari, halafu endalalamika huko, na mwezi miaka mume wangu haniulize. Akuulize nini? Hawezi kukuuliza. Naelewana? Kwa sababu hujakaza spana vizuri kwenye negative na positive, sijui ndio nini, sijui. Nyote wabovu. Unafanya masiara wewe zima peke yako.
Mimi napiga kelele kweli huko nyumbani, fanya masiara. Haya basi, wazima.